Mpaka leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020 kuhusu ajenda ya rufaa za waliowahi kuwa wanachama wetu 19 waliokuwa wabunge wa viti maalum. Baada ya kamati kuu kuwafukuza, wamekata rufaa. Baraza kuu limesikiliza rufaa zao, wamepata fursa ya kuingia kwenye baraza kuu, na baada ya wao kukiri kwamba rufaa zilizoletwa baraza kuu ndio zile za kwao walizowasilisha ofisi ya katibu mkuu, basi baraza kuu likaamua kuendelea na uamuzi. Na uamuzi wa baraza kuu umefanyika kwa kura, na uamuzi huo umeshuhudiwa na msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Bwana Sisti Nyahoza, alikuwepo tangu mwanzo wa ajenda hiyo mpaka mwisho. Matokeo yakawa kama ifuatavyo. Jumla ya wapiga kura walikuwa 423. Wajumbe waliosema hawaungi mkono upande wowote, yani ku abstain, walikuwa watano, ambao ni sawa na asilimia 1.2. Kura za hapana ambazo zilipinga uamuzi wa kamati kuu zilikuwa 5, ambazo ni sawa na asilimia 1.2. Na wajumbe waliokubaliana na uamuzi wa kamati kuu kwamba ilifanya uamuzi sahihi wa kuwavua wanachama walikuwa 413, sawa na asilimia 97.6. Kwa hiyo uamuzi ni kwamba baraza kuu limekubaliana na uamuzi wa kamati kuu ya chama na limeendeleza uamuzi ule wa kuwavua wanachama wa Chadema. Hatua itakayofuata, katibu mkuu ataandika barua rasmi kwa msajili, kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumjulisha uamuzi huu wa baraza kuu. Kwa hiyo swala hili sasa litakuwa mikononi mwa Spika, naamini baada ya kesho, kwa sababu hatuwezi kupeleka barua usiku huu. Baada ya hapo tutakuwa limetoka mikononi mwa chama, kwa sababu hawana tena nafasi ya kukata rufaa. Mamlaka ya rufaa yao ilikuwa mwisho ni baraza kuu. Kwa hiyo hawana ngazi nyingine ya kwenda. Kwa hiyo kwa upande wa chama tumemalizana nalo kwa utaratibu huo.